Shukran sana kwa kuzidi kutazama KBC. Hujambo popote unapotutazama kutoka maeneo yote humu nchini na pia kimataifa. Kumbuka tovuti yetu maridadi kabisa www.kbc.co.ke iko na inaleta matangazo haya na picha na pia na taarifa zingine ambazo zimekusha enda hewani pale awali zikiwa katika njia shwari kabisa. Kwa hivyo unaweza tembelea tovuti hiyo na kufuatilia matangazo yetu, na pia usisahau mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na pia pale kwenye mtandao wetu wa YouTube tuko mubashara. Kama bado hauja like, hauja follow, sijui unasubiri nini? Fanya hivyo ili kila mara tunapoenda hewani ama tunapoweka taarifa zetu pale unakuwa ni wa kwanza kuzipata, na wewe pia unakuwa ni wa kuelezea wengine. Kwa hivyo kama hujafollow fanya hivyo. Ni wakati wa tamrini. Mimi ni Zainab Said studioni hii leo niko na mgeni wangu ambao tutakuwa tunazungumzia tu masuala ya wafanyikazi nchini. Kumbuka siku ya Labor Day ilikuwa ni hapo jana. Je, hii leo wafanyikazi wanahisi vipi kuhusiana na siku hiyo? Ndio mazungumzo yatakuwa humu ndani kuanzia hivi sasa mpaka hapo mwendo wa saa 7 kamili tutakapopata taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Kumbuka wewe pia unaweza changia mazungumzo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii na pia uache ujumbe tu tuweze kujua unatazama ukitoka ama unatazama ukiwa wapi. Tuachie ujumbe na tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu katika matangazo haya na pia baada ya kukamilika matangazo haya. Kama nilivyosema, mimi ni Zainab Said. Moja kwa moja tutaanza mazungumzo yetu humu ndani na mgeni wangu nitampa fursa tu aweze kujitambulisha kwako mtazamaji. Shukran sana mgeni wangu, na hebu tu tujitambulishe kwa watazamaji wetu.
Naam, naitwa Kelvin Kirapa kutoka kule sehemu za Busia.
Naam.
Naam.
Kirapa, unajihusisha pengine na kazi gani wewe?
Mimi ni mwalimu, mwalimu wa Kiswahili na historia. Naam. Na hivi sasa nafundisha kule sehemu ya Busia, sekondari msingi. Naam.
Kando na hilo, pengine kuna kitu chengine ambacho unafanya?
Naam, mimi vilevile ni mwandishi chipukizi. Nimeandika baadhi ya miswada na ambayo ipo katika mchakato wa uchapishaji. Naam.
Naam. Bila shaka ni kazi nzuri hiyo unayofanya katika kujenga taifa la Kenya. Hapo jana ilikuwa ni siku ya Labor Day, siku ya wafanyikazi.
Naam.
Rais William Ruto alizungumza akawashukuru wafanyikazi kwa kuzidi kufanya kazi kwa bidii na pia akawarai tu kwamba wazidi kufanya kazi kwa bidii katika kujenga taifa, maanake hilo ndo juhudi letu sisi sote wana Kenya. Wewe kama mfanyikazi unahisi vipi kuhusiana na hotuba hiyo ya rais hapo jana?
Kusema kweli, rais alizungumza kuhusu mambo husika ya wafanyakazi, lakini katika namna nyingine pia alichokizungumza rais ni kwamba unajua mfanyakazi anapofanya kazi na kuna hiyo hali ya kumpongeza kwa kufanya kazi nzuri. Na utampongeza vipi? Tunampongeza kwa kuongezewa mshahara kidogo ama kitu kidogo juu ya mshahara ambayo yeye hupata kila siku. Naam. Sasa kwa wakati ambapo rais alisema kwamba jamani, hamna kitu hakuguzia chochote kuhusu kuongezewa mshahara, wafanyakazi wengi wakaanza kushusha jamani. Yaani jua sasa hiyo ari ya kufanya kazi kwa bidii imeshuka sana. Naam.
Bila shaka hayo ni mazungumzo ambayo tutakuwa tutaendelea, lakini hebu tuelezee tu kidogo tu kuhusiana na wewe. Hii kazi yako ya ualimu, taaluma ya ualimu, umekuwa ukifunza kuanzia mwaka gani? Na je, unafunza sekondari ama ni shule za msingi ama?
Naam, nilihitimu katika chuo kikuu cha Kibabii mwaka jana, mwaka 2022. Sasa wajua, sasa mimi mwaka huu nafundisha sekondari msingi ya Mwari kule sehemu ya Busia. Na wajua katika taaluma hii ya ualimu ni ile hali ya kwamba mtu ni kujituma tu.
Naam.
Kuna kufurahikia kazi yako.
Aha.
Licha pia wajua ni mwanzo tu wa safari na maisha ni motifu wa safari. Sasa unapoanza pale chini lazima pia kuna changamoto mingi tunapitia pitia. Kama kule ambapo mimi nafundisha, wajua mambo na mshahara. Unapewa mshahara jamani, mpaka unashangaa sasa nifanye nini? Hata suti yenyewe haiwezi nunua. Sasa hivyo tu.
Lakini bila shaka ari yako inakuwa ni kuona pale wanafunzi wako wanapohitimu na wanakuwa ni watu tajika katika jamii, bila shaka natumai hivyo.
Naam.
Hebu tuelezee, tumesema kwamba wewe ni mwalimu, pia wewe unaandika vitabu, unafanya nini kilikusukuma kuwa, kwa sababu hii itaonesha ni kwamba unajaribu kutafuta njia mbadala za kujipatia riziki kando na ualimu. Pengine nini kilikusukuma wewe kuanza uigizaji na pia kuandika vitabu?
Naam, wajua kwanza katika jamii yetu ya sasa mimi husema kwamba Ulimwengu na mwengu, yani mambo ni mengi tu, na unapoambia mtu kitu kutumia mdomo wako, yeye hataelewa. Kwa sababu gani? Sema mambo ya kawaida tu. Lakini nilijaribu kutafuta mbinu mbadala itakayoweza kuwafanya wale watu kuelewa mambo wenyewe wakijisomea. Ndio maana nikasema kwamba wacha niandike kitu, na niligundua nina kipawa cha uandishi mwaka 2017. Kuna kitu kilitokea. Unajua sisi kama vijana kuna mambo mengine mengine tu. Sasa wakati huo kwamba nilikuwa na uhusiano wangu wa kwanza na baada ya uhusiano huo kuna kitu kilifanyika ambacho si kizuri. Na unajua kuna wengine wakati ambapo uhusiano unatitirika, wao wanafanya mambo ajabu ajabu ambayo haifai katika jamii. Sasa mimi niliamua kuandika hadithi ya kwanza, hadithi fupi, Penzi Gushi, yani mapenzi ya uongo. Yani ni kama sasa najiandikia mwenyewe sasa. Kwa sababu unajua wakati mwingine mambo na uhusiano yameshinda wengi tu. Sasa nikasema kwamba wacha nijaribu nione nitafanya nini. Na kweli nikagundua kwamba nina kipawa cha uandishi. Na sasa hapo nikaanza kuandika andika vitabu, miswada mbalimbali, hadithi fupi. Sasa wakati mwingine natunga mashairi, riwaya nimeandika pale, kuna tamthilia. Na katika tasnia ya uigizaji nilianza kuigiza mwaka 2019 kule chuo kikuu cha Kibabii, wakati ambapo kulikuwa na tamasha ya tamaduni tu kule chuoni. Hasa pale nilikuwa pale kama naibu mwenyekiti wa Chakiki, chama cha Kiswahili cha Kibabii. Sasa kusema kwamba kuna kitu ambacho hakikuwepo pale, sasa ilibidi kwamba nifanye kitu ambacho watu wengine hawakufanya ili nione kwamba kuna utofauti. Hasa nikatunga mchezo wa kuigiza, nikaigiza pale, kajua hapa sasa kuna kitu. Sasa baada ya hapo nikasema kwamba lazima sasa ni watu wajue kwamba nina kipawa cha uigizaji. Nikaenda pale kwenye akaunti ya YouTube nikajaribu nikatengeneza akaunti yangu ya YouTube ambayo inaitwa Bright Walls Entertainment. Ukienda pale utapata baadhi ya filamu zangu tu kwa lugha ashirafu ya Kiswahili. Kwa sababu mimi Kiswahili changu maisha yangu. Napenda Kiswahili. Hata mimi hivi sasa nikisema kwamba nenda ukafundishe wapi, mimi naenda kufundisha kama na kutoka jamii iweze kujua Kiswahili, waweze kufahamu Kiswahili kwa kina. Kwa sababu mwalimu si tu kufundisha Kiswahili wanafunzi wapite. Mwalimu lazima aeleweshe wanafunzi. Wangu unaitwa Nafsi ya Teketea, ni riwaya. Sasa nikazungumza na yule jamaa mmoja kutoka katika shirika fulani ambalo siwezi taja. Akaniambia kwamba kama unataka kazi yako ichapishwe unatoa ada fulani. Sasa mimi ni mwanafunzi, ada yenyewe nitapata wapi pesa zenyewe? Mimi ni mwanafunzi, hata kula ni ngumu, ada nitapata wapi? Nikamwambia bwana, naomba unione tu hisani tu kwa sababu mimi ni mwanafunzi. Akasema bwana, hakuna ya bure Kenya huko. Hamna ya bure. Sasa lazima kwanza wewe utafute hii ada alafu tutakuchapishia. Lakini mwaka huu wiki iliyopita nikazungumza na Wala bin Wala, akanipa wosia kwamba, akasema kwamba katika tasnia hii ya uandishi kuna changamoto mingi tu na utapitia, na nikamweleza kila kitu. Akaniambia jamani, wewe usijali, ipo siku. Na kweli siku ilifika na nikawasilisha miswada na wanashughulikia hivi sasa. Naam.
Pengine tunatarajiwa kuanza kuviona madukani lini ama vishafika madukani?
Bado. Naam.
Okay. Sasa tumezungumzia hilo la vitabu. Umesema pia wewe ni mwigizaji. Je, unaigiza kule shuleni ama ni michezo kwenye stage ama ni vipi katika
Naam. Masuala ya uigizaji ni kama tu filamu. Ni kama tu filamu. Nimeigiza, kuna filamu inaitwa Mkosoaji iko pale YouTube kwa Bright Walls Entertainment. Vile vile kuna filamu nyingine inaitwa The Soul at Risk. The Soul at Risk ni Roho Taabani, katika lugha ashirafu ya Kiswahili. Vile vile kuna filamu nyingi tu ambazo nimeziigiza. Ukienda pale katika YouTube utapata zote.
Riwaya kamilifu inapaswa kuwa na kurasa kama ngapi hivi?
Katika kuweka bayana mambo na riwaya, riwaya ni ndefu na inategemea sana, kwa sababu ya kwangu ni kurasa kama 100 angalau zaidi sana nafaa idadi ya maneno iwe zaidi ya 45,000,
Hizo ni kurasa ngapi?
zaidi ya 200. Naam.
Hiyo ndio riwaya kamilifu.
Inategemea na kitu ambacho nataka kuwasilisha, lakini riwaya ni kubwa, ndefu. Naam.
Na kiwango cha chini zaidi?
Inategemea kama idadi ya maneno 25,000 ama 20,000.
Hizo ni kurasa
Zaidi tuseme kama 100 na kitu. Naam.
Pengine unadhani hili ndo linafanya wengi wanashindwa kuandika, manake mambo maneno ni mengi tunayo, lakini kuandika yaweze kufika kurasa hizo ama maneno hayo ndo inakuwa changamoto ama?
Unajua, hii ni hali ya kubuni maneno. Na wajua, mtu huwezi amka asubuhi ukasema jamani, mimi ni mwandishi leo mpaka niandike. Hapana, kuna kipawa ndani mwako, kuna kipawa. Uandishi ni wito na pia ni kipawa. Unajua wale ambao hawajaitwa kuwa waandishi, utaandika tu, lakini wewe mwenyewe utaweza kusema kwamba hii haifai. Lakini kuna jambo lingine kubwa sana katika tasnia hii ya uandishi kwamba waandishi ni wengi, lakini sasa watu wenyewe hawajijui. Maana yake ni kwamba watu hawajifahamu kwamba wao ni waandishi. Msemo usema kwamba jifahamu kabla hujafahamika. Hasa kujifahamu wewe vizuri, utaweza kuandika kwa ufasaha. Kwa sababu unajua watu wengine ukiandika kitu, kazi yako wapelekee wasome, wataanza kuidunisha.
Kuikosoa.
Sasa wewe mwenyewe unaanza kushusha moyo chini, kumbe mimi siwezi. Lakini inahitaji ujasiri, kujiamini, kwa sababu katika dunia hii hakuna mtu atasifu kazi yako pasipo na kukosoa. Lazima tu waikosoe, ndipo sasa uinuke juu zaidi. Naam.
Tutajie tu baadhi ya vigezo ambavyo mwandishi mzuri wa riwaya ama tamthilia yoyote nchini ya Kiswahili anapaswa kuwa navyo.
Jambo la kwanza, lazima awe msomi, lazima asome some, asome some kazi ya wale wa kwanza walioandika. Kwa mfano mimi ninapenda sana kusoma kitabu cha hayati Profesa Ken Walibora. Vitabu vyake vinatija sana, na pia yeye ni kielelezo changu. Licha kwamba yeye aliaga dunia, lakini bado na natumai kwamba nataka nichukue nafasi yake sasa. Na kigezo cha pili ni kwamba lazima mwandishi huyu aweze kujua, je, anataka kuandika nini, na anapoandika kazi hii anaandika kazi hii kwa hadhira gani? Kuna hadhira, kuna kwa mfano kama kiwango cha miaka, kwa mfano kama wale wanafunzi wa shule ya upili ama shule za msingi ama wale watu wakubwa. Sasa nategemea hapo. Kingine, uteuzi wa misamiati kutegemea na hadhira. Unajua unaweza andika misamiati kubwa kubwa ambayo wale wengine hawafahamu, kwa sababu unapoandika kitabu labda kuhusu shule ya msingi gredi ya kwanza hadi gredi ya sita. Sasa hapo inategemea sasa utatumia msamiati lainishi, huwezi tumia gumu, hapana kabisa. Sasa hapo inafaa huyu mwandishi aweze kujua, na hii kazi yote hufanywa zaidi na shirika la uchapishaji. Wale wahariri wanaangalia, wanapima kipimo ya hadhira na kazi yako ni gani. Naam,
Matamanio ya wengi waandishi nchini itakuwa ni kwamba kitabu kile ama riwaya, tamthilia unapoandika inaweza kukubalika hasa shuleni, maanake kukubalika shuleni kuwa katika mfumo wa kusoma baadhi ya vitabu ambavyo vya lazima visomwe shuleni, basi utakuwa wewe utaweza kupaa zaidi.
Ni ukweli
Lakini changamoto husalia kuidhinishwa.
kuidhinisha. Naam.
Tutajie tu baadhi ya changamoto pia ambazo mwandishi anakumbana nazo nchini Kenya.
Mwanzo, changamoto ya kwanza tu ni hiyo hali ya kudunishwa kila wakati unapoandika kazi yako. Unampa mtu asome, labda akosoe kosoa, labda asoma hariri kazi yako, yeye anakuambia kwamba hasa hii kazi yako haifai, nenda tena, nenda tena ukaandika upya. Sasa wewe kama mwandishi unaweza kusema mimi niliketi chini nikaandika kazi yangu vizuri, hivi sasa imekuwa mbovu, nitafanya nini? Sasa hiyo moyo kufanya kazi kwa bidii inaenda chini kabisa. Changamoto ya pili ni kwamba unajua katika tasnia ya uandishi kuna mambo mengi, hela. Kuna shirika la kibinafsi na kiserikali. Kibinafsi lazima kwanza, yategemea umeelewana nao vipi, labda utachapishiwa alafu uuze. Sasa ukichapishiwa alafu uuze mwenyewe utatoa ada ya uchapishaji. Lakini kwamba wakikuchapishia alafu wakuuzie hutatozwa chochote, maana kwamba wale wenyewe watauza kule watatoa ada zao. Naam.
Na sasa wewe unapataje mtaji wako ama utapataje ada yako kama watakuwa watachapisha alafu wauze wao?
Naam. Sasa kama wewe umepeleka mswada, sivyo?
Na shirika lile limechapisha kazi yako na linauza. Sasa pale kuna kiwango asilimia fulani utapewa, kama asilimia 12, 20 ya mauzo tu utakayo kuwa umeuza, inaitwa mrabaha. Sasa mrabaha ni malipo kwa mwandishi unapewa. Naam.
Kwa hivyo ni safari ambayo ni ndefu bila shaka.
Ndefu sana, naam.
Lakini hebu tuelezee wachapishaji kutoka nchini kwa sasa hivi, ukiona kuna vijana wengi wanachipuka ambao wanakumbatia tasnia hiyo katika kuandika vitabu.
Hivi sasa ninapoangalia kwamba kuna vijana wengi tu wameandika kazi ya fasihi, na shida ni kwamba wao hawataki kuonyesha bayana kwamba wao ni waandishi. Unaandika, kuna wale ambao wanaandika tu mitandaoni, hawajui kwamba wao ni waandishi, hawajui. Kazi yao tu ni kuchukua simu na kuandika mtandaoni. Na unapoona jinsi ameandika vizuri unasema huyu jamaa atakapojigundua kwamba yeye ni mwandishi atafika mbali. Lakini wao kuna hiyo hali ya uoga ndani mwao. Lakini vijana wengi ni waandishi wengi tu, waandishi ni wengi, lakini kujifahamu na kujigundua kwa kina ndio vigumu. Naam.
Sasa tuangazie usomaji. Kuna dhana wengi wanasema kwamba Wakenya hawapendi kusoma vitabu. Sasa wewe kama pengine mwandishi unaona ni tofauti ama ni kweli Wakenya si wasomaji wa vitabu?
Kusema kweli, asilimia kubwa ya Wakenya hawapendi kusoma. Hawapendi kusoma, na kwa sababu unajua mtu kushika kitabu kwanza kusoma ni vigumu kwa asilimia kubwa sana. Lakini sasa kuna unajua mambo na dijitali imerahisisha maneno. Kuna pale mtandaoni unatupa kule kazi yako, wanasoma kule. Unajua hivi sasa watu wengi wana simu. Sasa wanatumia simu kupeka kazi kule wanasoma. Sasa hapo sioni kama, ingawa usomaji wa kitabu tu hivi mkononi, jamani hapo ni vigumu, lakini mtandaoni wanasoma. Naam.
Lakini sasa huoni kama hii ni hatari kwenu si nyinyi waandishi na wachapishaji, kwa sababu kama unajua mtu akinunua kitabu itakuwa rahisi kwako kupata kufanya biashara ama kupata hela ikilinganishwa na kile ambacho kitakuwa kwenye mtandao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano mimi naweza nikakinunua kwenye mtandao alafu mwenzangu pale mpiga picha akitaka namtumia tu, mambo inakuwa rahisi. Sasa hilo linawaathiri nyinyi vipi kama waandishi?
Naam. Wajua kama mwandishi, licha ya kwamba tunaadilisha jamii kutumia hadithi mbalimbali, lakini pia wajua pia lazima mkono pia urejeshwe kidogo. Sasa hiyo mambo na hela hiyo sasa. Sasa unaporusha pale kazi yako mtandaoni, ndio itakuwa malipo ni finyu kwa mwandishi, itakuwa finyu sana, kwa sababu kuna shirika ambalo linazungumzia mambo na wanaweka pale kazi yako mtandaoni, ndio kuna malipo lakini ni finyu, si jinsi ambavyo tunategemea sana kama waandishi. Naam.
Na pia ipo ninio semi ama hatari ya wizi, pengine umeandika kazi yako huku umeiweka vizuri, mwingine anaichukua.
Naam.
Pengine hili umekumbana nalo?
Bado sijaona kwa sababu niko makini sana. Kwa sababu hata unajua hivi sasa kuna wizi wa miswada. Mtu anakuambia bwana wewe nipe kazi yako hii nikuchapishie.
Nipitie.
Sasa wewe usipokuwa makini unampa kazi yako. Atafunga simu aende kabisa, hata ukimpigia simu utampata. Yeye enda kule anachapisha, anakula hela zako ambazo wewe mwenyewe unafaa kula. Sasa hivyo ndio kuna changamoto. Lakini jambo muhimu kwamba mwandishi anafaa ajielewe kuna matapeli wengi na wanafaa wawe makini wanapowasilisha miswada yao katika shirika mbalimbali. Kuna watu ambao hawaaminiki. Hata pia kwenye Biblia kuna watu hawaaminiki tu. Sasa hii mambo ipo na yanaendelea.
Je, serikali pengine imeweka mikakati, zipo taasisi ambazo mnaona zinawalinda waandishi na hasa wale ambao wako katika tasnia hiyo ya kuandika na pengine uigizaji sanaa kwa sana.
Naam.
Unadhani mikakati ipo kabambe ya kuhakikisha kwamba mimi nikianza kuandika ama kuigiza nalindwa kikamilifu?
Naam, kuna sheria inayolinda waandishi na vile vile hata pia wasanii, waigizaji hao. Na sheria hizi lazima zifuatwe kwa ukamilifu sana. Na unapoandika, kwa mfano unapoandika kazi yako kama mwandishi, unapeleka, kuna hiyo mchakato wa kupeleka kazi yako katika shirika la uchapishaji. Unatuma. Unapotuma kisha kwamba jina lako liko pale na jina la mswada wako ni gani na tarehe lazima muhimu. Sasa ukituma kule wale wenyewe watapokea, na kama shirika lile ambalo umetuma kazi yako Na nashukuru sana hapa Kenya sijaona utapeli sana katika uandishi, sijaona. Naam, sijaona. Katika pia sanaa, mambo na uigizaji, unajua maswali ya uigizaji hapa Kenya imechukuliwa kama tu jambo la kawaida, si kama nchi za ng'ambo. Unajua msanii anapoigiza mambo yake labda kuweka hewani kwenye runinga, unajua kuna wakati siwezi taja hiyo runinga, lakini unajua wakati mwingine unapunjwa tu kwa kukosa busara ama hekima. Unapowasilisha kazi yako vizuri kama msanii, hususan mwigizaji ama yule mwimbaji, kazi yako umewasilisha vizuri, alafu kuna kitu ambacho kinafanyika hapo katikati, huelewi imeenda vipi. Kwa mfano umeenda mahali kuimba sehemu fulani, sasa badala ya kule ulipwe pesa zote unalipwa nusu. Sasa ni kupunja huyu msanii. Lakini nashukuru kwamba kuna sheria ambazo zinalinda wasanii hawa, wakifanya kazi yao wanalindwa tu, na kama kuna mtu ambaye amepunjwa lazima awasilishe malalamishi ili aweze kusaidiwa. Naam.
Umejikita katika Kiswahili kwa sana katika uandishi wako nadhani.
Naam.
Kiswahili nchini kinakuwa ama hakikui?
Naam, hapa Kenya kusema ukweli Kiswahili kwamba ni lugha ya taifa ndiyo, lakini jinsi watu wanavyochukua Kiswahili ni kama tu lugha ya kawaida tu. Unapozungumza nyumbani kule wazingatii ngeli. Unajua kwamba asiyejua ngeli hafahamu Kiswahili. Naam. Hasa katika pendekezo langu ni kwamba unajua kule Tanzania kuna baraza la Kiswahili, lakini hapa Kenya mimi sijaona. Hasa wadau husika wa kibuni baraza husika la Kiswahili litakalo shughulikia maswala katika lugha ya Kiswahili itakuwa vizuri.
Naam.
Naam.
Shukrani sana Ekirapa kwa hilo. Mtazamaji, ni mazungumzo ambayo yanaendelea humu ndani. Tukirudi atakuwa anatuelezea jinsi Sheng, ukipenda pale mtaani, inavyoathiri kazi yake kama mwandishi. Bila shaka ni katika dakika chache tu tutakuwa tunarudi hewani. Wacha tupate kope la maji, usiende mbali. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Tamrini. Shukrani sana kwa kusalia nasi mtazamaji. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, hii ni Tamrini kuja moja kwa moja kutoka runinga ipendayo KBC Channel 1. Hii leo tunazungumza masuala mbalimbali tu katika sekta ya uajiri. Kumbuka hapo jana wafanyikazi walikuwa wanasherehekea siku yao. Hii leo studioni tuko naye Kelvin Ekirapa ambaye ni mwandishi, pia ni muigizaji na pia ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Anatuelezea tu mawili matatu kuhusiana na sekta hiyo hasa ya uchapishaji vitabu. Ni changamoto zipi wanazopitia na ni yapi ambayo pengine wanadhania serikali inaweza kufanya na wadau wote ambao wanahusika katika sekta hiyo kuhakikisha kwamba tu kunakuwa na uainishaji ama mambo yanakuwa yanakwenda jinsi yanavyostahili kuwa. Studioni tunazungumza hayo, na kumbuka pia wewe hapo nje unaweza tuachia ujumbe wako ama unaweza toa mchango wako kuhusiana na mada yetu hapa ndani. Ni vipi utafanya hivyo? Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube, ambapo matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja. Sasa turudi hapa ndani. Kabla ya mazungumzo, Bwana Ekirapa, tulikuwa tunazungumza tu kuhusiana na changamoto ambazo zinakumbana na sekta hiyo, na baadhi ya changamoto hizo ni kama nilikuwa nimekutajia ni kuzidi kukua kwa Kiswahili.
Naam. Naam.
Wachapishaji watasema si kukua, lakini sisi huku nje tutasema ni kukua, maanake sasa hivi kuna ile Sheng.
Naam.
Inaathiri vipi kazi yenu nyinyi kama wachapishaji?
Naam, unapozungumzia kuhusu lugha hii ya Sheng, unajua Sheng ni upachikaji tu wa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Yaani ni kuingizana ndani sasa tu kuingizana tu yani. Sasa mtu anapozungumza lugha ya Sheng hata kule mashinani ikiwa wapi, una kwamba anaboronga sarufi katika lugha ya Kiswahili. Na kuna baadhi tu ya maneno katika lugha hii ya Sheng ambayo yanazungumza vibaya hata mbele ya wazee wetu. Unajua kuna heshima katika jamii. Na wakati mwingine vijana wanatumia ile lugha ya Sheng ili kuficha siri zao. Sasa wale wazee hawatafahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa lakini sasa katika namna nyingine pia inapunja ustadi wa nini? Wa Kiswahili. Sababu mbona uchukue lugha ya Kiingereza na Kiswahili uchanganye? Hii ni kuharibu lugha, hata haiathiri tu lugha ya Kiswahili, hata pia Kiingereza pia inaathiriwa. Naam.
Pengine hii kuchanganywa kwa lugha mbili kunaathiri vipi shuleni wanafunzi kuzungumza Kiswahili na kufanya mitihani ya Kiswahili?
Naam, unapozungumzia kuhusu swala hilo kwamba unajua Kuna mambo na uandishi wa insha. Kama huyu mwanafunzi amezoea sana kuzungumza Sheng nyumbani, kuchanganya lugha mbili kila wakati, hasa yeye atakuwa na ugumu wa kujaribu kuandika lugha kwa ufasaha, kusanifisha maneno katika lugha ya Kiswahili. Utapata mtu kule nyumbani amezoea kuzungumza labda lugha fulani, kusema kwamba maneno fulani na insha ambayo amepewa inazungumzia kuhusu swala lilo hilo tu, lakini sasa yeye kwa sababu hajajua ya lugha hiyo ya Sheng si lugha ambayo ni ya Kiswahili. Sasa yeye anaweza kuzungumza kuandika pale, kuandika pale. Na katika hali hiyo insha nyingi nimepitia pitia za wanafunzi. Unapata mwanafunzi anaandika insha ambayo inatatirika sana katika Sheng. Unashangaa sasa huyu vipi? Kwenda kumuuliza, kumbe yeye kuna vijitabu ambavyo yeye husoma kule nyumbani. Anasoma kumbe ni ya Sheng. Sasa kule hapo kuja katika kuandika sasa insha nzuri inakuwa ngumu kwake. Na jambo hili limeathiri tu watu wengi sana, hata pia baadhi ya walimu. Ukweli usemwe. Baadhi ya walimu pia wana shida kama hii.
Sasa kwenda mbele ni tukumbatie lugha hii ama unadhani tufanyeje? Maanake kipo na kinazidi kukua, kila siku kinakuwa.
Sasa kukandamiza lugha hii sasa hii ya Sheng ni kubuni sasa baraza la Kiswahili hapa Kenya. Mbona Tanzania wana baraza la Kiswahili? Kwa sababu wao kule Kiswahili ni kama sadamu ndani ya mwili inatembea. Sasa sisi hapa Kenya unajua sasa eti kwamba mtu ambaye amesoma zaidi eti anazungumza Kiingereza. Wamezoea hivyo. Lakini sasa leo nataka niweke wazi kwamba msomi zaidi ni wa Kiswahili. Kwa sababu mbona wewe unazungumza lugha ambayo si ya kwenu? Zungumza Kiswahili hapa ya kwetu sisi Kenya, sababu ni lugha ambayo ni rasmi, tena vile vile ni lugha ya kitaifa. Hata pia kuna nyimbo za kitaifa pia ni Kiswahili. Sasa wewe mbona unachukua lugha kule ya kutoka kule ng'ambo nita hapa Kenya? Sasa wewe msomi hapa na si msomi. Wewe tu ni mkopaji, umekopa lugha ya mwingine umekaa pale. Naam.
Tusalie hapo hapo kwa kuchapisha vitabu. Kuna wale ambao wanajulikana zaidi kama ulivyosema, Wallah bin Wallah umemtaja, amekuwepo kwenye tasnia. Ukitaja Kiswahili na uchapishaji na katika kuandika vitabu hutokosa kumtaja.
Naam.
Kukaja Ken Walibora marehemu. Alafu sasa hivi kuna wengine wanachipuka kama Shisia Wasilwa, lakini bado yani kuna majina ambayo ukitaja katika eneo hiyo ya kuandika majina, kuna majina ambayo utataja tena urudie.
Ni ukweli.
Tatizo liko wapi?
Sasa inategemea jua mwandishi mwenyewe, unajua sema kwamba kama kitu kipo ndani mwako kinakutembeza wewe kila mahali. Sasa mtu akigundua, ndio maana mwanzo nisema kwamba shida ni kwamba watu wajifahamu. Watu wajifahamu, alafu pia kuna uoga. Uoga ndani mwao. Sasa wakwambia mtu jamani, nenda sehemu fulani ukawasilishe miswada yako ili wakujue kwamba wewe ni mwandishi. Sasa mtu anasema kule ni mbali, hamna hela. Sasa changamoto pia huchangia mtu kutojulikana.
Na si kukandamizwa na wale ambao tayari wako juu.
Sasa pia sasa hapa hapo jamani, yategemea sasa mtu mwenyewe kule juu, yule mtu ni wa aina gani? Kuna wale ambao ni roho chafu, kuna wale ambao roho safi.
Lakini wanawashika mikono wale ambao wanaanza?
Naam, kwa mfano mimi nimeshikwa mkono. Kwa mfano kuna mwandishi ambaye ameandika vitabu vingi kama anaitwa Mathias Momanyi. Amenishika mkono sana, akina Kombo, akina Okelo pale pale, ehe. Wallah bin Wallah vile vile, wosia wake umenifaa sana. Sasa wale kuhusiana na mimi kwamba kuna wale ambao wana roho nzuri kusaidia wengine. Unajua kwamba unapofanikiwa pia saidia wengine. Kuna wengine wakifanikiwa wanataka kabisa sasa wengine.
Na pengine kama pale nilikuwa nimetaja awali kwamba kuchukuliwa vitabu hivi kusomwa shuleni inakuwa ni hatua kubwa sana kwa mwandishi. Taasisi ama Wizara ya Elimu nchini inawaunga mkono nyinyi katika kuhakikisha vitabu vyenu ama vya wachapishaji kutoka nchini Kenya na waandishi vinasomwa pale shuleni?
Naam, sasa hiyo ni idara husika kushughulikia kazi hiyo, kwa sababu kwamba wanapima kitabu chako ni cha aina gani na kinazungumzia nini. Je, kitafaa kuelimisha wale wanafunzi shuleni ama hapana? Unajua kuna baadhi ya vitabu ambavyo ukipeleka pale shuleni pia jua sasa hiyo kiwango kiko juu kwao. Sasa wakipima kwamba kitabu chako kinafaa kufundisha kule shuleni kama shule ya upili ama shule za msingi, itakubaliwa na itawekwa katika hiyo mambo na Ya, kuna Naam, mtaala, kuna mambo na KICD.
Mtaala.
Sasa wale wanashughulikia mambo hayo.
Hebu tutajie tu baadhi ambao vitabu vyao vinatumika sasa hivi katika mtaala, vinasomwa shuleni.
Kwa mfano kuna Momanyi pia kitabu chake kiko pale, pia mzee mzima kuna mzee Kombo pia vile vile naona pale pia kitabu chake kama Bembea ya Maisha. Umeona ameandika ufupisho wake Bembea ya Maisha, ameandika pia utunga kule shuleni. Unaona kwamba idara husika pia inasaidia waandishi vitabu vyao kusoma shuleni. Na pia ni maono yangu kwamba kitabu changu ipo siku tu kitasomwa.
Kitasomwa. Amin. Sasa ukiangazia kwa mfano Tanzania, umetaja Kiswahili chao ama pengine wao wamejikita zaidi katika Kiswahili, lakini vitabu vyao vinasomwa sana nchini Kenya.
Naam. Naam.
Wengi wetu tukikulia ndivyo vitabu ambavyo tumesoma shuleni.
Naam.
Kwa nini wao wanalenga soko la nje zaidi kuliko nyinyi?
Wajua kule mtoto anapozaliwa Kiswahili, anapokuwa Kiswahili, makuzi yote.
Lakini pia Kiswahili chao si sahihi kabisa. Kuna mambo mengine wakiyataja ama wakizungumza, unajua wazi kwamba hiki si Kiswahili ambacho kinapaswa kuwa kwenye.
Na sasa pale yategemea na lahaja inayotumika pale, lahaja. Kuna lahaja mbalimbali, na hata kwa mfano mtu anaweza sema ndoo, ndoo. Wewe unafikiri kwamba ni ndoo kile kifaa, lakini anakuambia njoo. Sasa lahaja hutofautiana katika nchi mbalimbali. Naam, hapa Kenya lahaja yetu ni ya Kiunguja tu. Sasa hapo sasa kuna mambo na Kiswahili chetu hapa kinasikika hata ulimwenguni, lakini sisi wenyewe tumekataa kubuni baraza la Kiswahili.
Hata tukisubiri kubuni baraza hilo, je, nyinyi mnalenga soko la kimataifa?
Naam, ndiyo azimio letu kulenga soko la kimataifa. Kwa mfano waandishi ambao nawajua vitabu vyao vinasomwa ng'ambo, hata Marekani vitabu vipo. Sasa adhana kwamba eti vitabu vya waandishi wa Kenya havisomi ng'ambo. Hapana.
Hata kusoma vyaweza somwa. Kwa mfano mtu akiondoka nchini Kenya aende kuishi Marekani anaweza enda, na kama ni mraibu wa kusoma Kiswahili atasoma.
Naam.
Lakini tunasema kwamba katika mtaala, nimekutajia kwamba sisi tukisoma tumesoma baadhi ya vitabu vya waandishi wa Kitanzania.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo ndo namaanisha Kenya pia kule Tanzania kuwe na wasomi ambao shuleni kabisa kitabu kimeidhinishwa kwamba hiki kitabu hata kama ni cha mwandishi kutoka Kenya kama ulivyotaja, lakini kinasomwa kiko katika mtaala wa shule hiyo, kinasomwa.
Naam. Naam. Naam.
Pengine tunalenga upande huo,
Naam, nafikiri
na unadhani changamoto iko wapi katika kulenga kuhakikisha kwamba tunaingia kimasomaso katika soko hilo?
katika kuweka wazi vitabu vyetu vifundishwe katika mataifa mbalimbali. Hilo ndilo azimio letu kama waandishi na kama pia wanajua katika taifa hili la Kenya kuhusu mambo na Kiswahili. Lakini changamoto ni kwamba wajua, kila mahali usipoenda hivi, wakati mwingine unarudi nyuma. Hasa maana ni kwamba hapo inategemea unamjua nani. Unamjua nani? Na kitabu chako ambacho umekiandika, je, unapopiga msasa, je, kimekidhi mahitaji? Kama hakijakidhi mahitaji itakuwa ngumu kusoma kule. Na nimeona baadhi tu ya vitabu kutoka kule, waandishi kutoka mataifa mbalimbali vipo Kenya, na vile kuna vitabu vya hapa Kenya vipo kule Tanzania, yani vipo tu sehemu mbalimbali. Shida ni kwamba unajua nani? Je, na je, kitabu chako kimepigwa msasa, kimekidhi mahitaji? Naam.
Lakini pia ukifanya kazi nzuri tu kazi itajiuza bila hata kumjua mtu.
Naam, ni ukweli.
Sasa hebu tutajie tu umuhimu katika uandishi, umuhimu wa kuhakikisha kwamba kitabu chako kile ambacho umekiandika wewe kama Ekirapa hivi kinaweza kupitiwa. Umuhimu wake katika kuhakikisha kwamba kitabu hicho kimepitiwa na pengine na baraza hilo kabla ya kuchapishwa na taasisi husika na kabla ya kuingia katika soko, kuhakikisha kwamba kinaingia katika soko, kinanunuliwa ama kinauzwa, kinasomwa na wanafunzi, kinasomwa na watu kawaida tu kama sisi hivi, na ama soko lile ambalo wewe umetarajia kuwa umewalenga wanapata kupata kitabu chako kusoma, umuhimu tu wa kitabu kile kupitiwa.
Naam, mwanzo unapoandika mswada wako Mwanzo lazima kwanza wahariri wapitie. Hasa wahariri kazi yao ni kuondoa makosa. Yaani kwamba ni kulainisha mambo. Kama kuna makosa ya sarufi, makosa ya nini, umeandika msamiati ambao hufai, wanaondoa, wanaweka yao mzuri mzuri. Sasa ni hali tu ya kusanifisha kazi ili kazi yako inapopelekwa sehemu fulani wataweza kusoma na kuelewa zaidi pasipokuwa na makosa yeyote pale ndani. Naam, kwa sababu ukiandika kazi yako na wachapishe tu hivyo, hakitakuwa na uzito fulani, hakuna uzito. Lakini wahariri wakipitia kazi yako vizuri, watalainisha mambo, makosa wanaondoa, wanakosoa kila kitu, na utakuwa sasa watakwambia kwamba hapa sasa imefaa na ikikidhi mahitaji. Baada ya kupigwa msasa, utaona kwamba unaambiwa kitabu chako tumeangalia vizuri, kinafaa wanafunzi wa aina hii. Sasa hapo ndipo sasa nyota ya jaha inashuka. Unaona kwamba kitabu chako kinasoma kule shuleni.
Licha ya utaratibu huo wote, kuna vitabu ambavyo vinafika sokoni lakini vina makosa. Tatizo huwa liko wapi?
Hapo sasa ni utepetevu katika shirika la uchapishaji. Wale, unajua kuna wengine tu, unajua mimi nashangaa kwamba ndio kuna makosa labda useme kwamba ya sarufi, labda kuna sehemu imeachwa akijachapishwa vizuri. Hapa sasa makosa ni kwa shirika la uchapishaji. Kwa sababu kama wahariri pale ndani kazi yao lazima wafanye kazi yao kutegemea na jinsi walivyosomea kazi yao ya uhariri. Na vile katika matiba hiyo wale ambao ndio wadau husika wanaohusika katika uchapishaji, kwamba wakichapisha kitabu cha kwanza na nakala ya kwanza wametoa, wanapitia kwanza waone makosa yako wapi, na kukiwa na makosa na kitabu kimefika katika mauzo, shida ni kwa shirika la uchapishaji. Naam.
Bila shaka tunatumai kwamba kila mtu ataweza kufanya kazi yake katika kukaza kamba hizo kuhakikisha kwamba makosa kama hayo pengine ya sarufi ama vitabu vinafika sokoni vikiwa na makosa yanaweza kuepukika.
Naam.
Sasa tutupie jicho kwa kumalizia tu sekta ya uigizaji. Umesema kwamba wewe unaigiza.
Naam.
Changamoto zake ni zipi kufikia hivi?
Mwanzo mimi binafsi nilipoanzisha mambo na uigizaji sikuwa na chochote kabisa, na ndio kipaji ninacho, lakini sasa shida kwamba hela za kuanzia ndio hazikuwepo. Mwanzo kamera, kupata kamera. Mwanzo nilikuwa nachukua kamera kwa mtu fulani, unalipa shilingi 2000 siku moja. Alafu wanakuja wanachukua hiyo filamu hivyo hivyo nini, alafu mambo pena kwa hariri, kazi hiyo pia ni fedha. Sasa changamoto hapo ni kuanza tu, hakuna fedha. Unawaambia wale watu waje kuigiza, wanakuambia kuna kitu tuje tuigize. Kwamba yani wao hawataki kupalilia kipawa chao. Sasa wao wanataka tu wakija kuigiza lazima wape hela kwanza. Na jamani, tuanza tu hamna kitu, mwataka hela. Kama hamtaki basi kuigiza nendeni, sema basi ngoja kwanza. Sasa hao sasa wanasema kwamba hamna pesa, wacha kwanza waigize. Sasa kuna YouTube channel pale kwenye YouTube pale inaitwa Bright Worlds Entertainment. Pale kuna baadhi ya filamu zangu. Nimeziandika vile vile nimeziigiza mwenyewe pia. Naam.
Je, inakuwa ukilinganisha na miaka ya pale awali hivi sasa inazidi kunawiri ama?
Wajua mambo na YouTube kusema kweli ni mambo na watu kuangalia. Sasa kama watu ni wachache, jamani haiwezi kuwa. Ukiangalia hivi sasa iko na hao wale ambao wame subscribe pale ni wachache sana. Wachache. Sasa jua kwamba bado hajakuwa, bado kabisa.
Lakini tuna imani itakuwa.
Naam.
Na mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tuko hapa tunazungumza mawili matatu tu katika tasnia hii ya uigizaji, uchapishaji vitabu, na pia mgeni wetu hii leo humu ndani tuna bahati ama ana bahati pia ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili ambapo anatusaidia tu kuelewa mawili matatu katika tasnia hiyo ya uigizaji na uchapishaji vitabu. Sasa Bwana Ekirapa, tukimalizia tu, katika miaka inayokuja, pengine wewe mapendekezo yako ni yapi kuhakikisha kwamba tasnia hii hasa katika kuandikisha vitabu, manake ni tasnia kubwa ambayo inaweza buni pia ajira kwa wengi.
Naam. Naam. Naam.
Ni yapi ambayo inapaswa kuwekwa kuhakikisha kwamba wengi wanaiaminia na wanajitosa katika mojawapo ya njia ya kujipatia riziki?
Naam.
Jambo la kwanza ni uaminifu. Uaminifu tu, uaminifu. Kama jamani mtu amefanya kazi vizuri, mbona asipongezwe? Hata Waswahili husema mwenye kiuno hakosi maringo.
Je.
Sasa kama mtu kafanya kazi yake vizuri, mbona msimpongeze kwa kumshika mkono, kumuinua? Unajua hiyo mambo ya kupunja waandishi, mnawapunja kuwapunja kabisa mpaka mtu anakuwa kama mtu ambaye hafai. Hiyo si mzuri. Jambo la kwanza uaminifu tu. Kama mtu amefanya kazi vizuri, wacha tu iwe tu kama amefanya kazi nzuri. Usimpunje sana, hapana. Naam.
Na pengine kwa upande wa serikali kuna kitu ambacho kinapaswa kuweka kama kwa sasa kuko sawa?
Upande wa serikali naomba kwamba washiki kabisa mkono wao waandishi na wakaze kama kabisa katika mashirika mbalimbali ya uchapishaji na watoe sheria mbalimbali ili kwamba shirika ambalo linapunja waandishi wachukuliwe hatua. Naam.
Katika kumalizia, ulikuwa umetaja baadhi ya vitabu ambavyo umeviandika.
Naam.
Pengine vinazungumzia nini kwa manufaa ya mtazamaji wetu tu, vitabu ambavyo unaviandika?
Kuna mswada unaitwa Nafsi ya Teketea, ni riwaya. Riwaya hii inazungumzia kuhusu mambo na ukuzaji wa talanta. Kuna watu wengine kwamba, kwa mfano katika riwaya hii kuna mtu anaitwa Masha, mhusika mkuu. Safari ya Masha na Charles. Sasa safari yao imekuwa na msukosuko sana. Mwanzo Masha darasani hafanyi vizuri. Wazazi wake hata wakaamua kumtelekeza kabisa sababu hafanyi vizuri. Na yeye ni mchezaji mpira mahiri. Akiweka mpira utashangaa kwamba huyu ni msichana ama mvulana. Sasa yeye alikuwa na kipawa cha uchezaji mpira ama kabumbu. Sasa wazazi wake wakaanza kumwambia kwamba usipotia bidii masomoni hapa kwangu hapatakalika. Lakini yeye aliamua tu kusoma. Baada ya kufanya mtihani wa shule ya upili akapata alama ya D. Kupata alama ya D, wazazi wake wakamfukuza nyumbani. Na baada ya kufukuza nyumbani, kwa sababu yeye alikuwa anasifika sana katika uchezaji mpira, kuna watu walimuona. Sasa kuna muhisani akajitokeza. Baada ya kujitokeza akachukuliwa kwenda ng'ambo kuchezea timu ya Bright Stars. Kucheza kule akapata mambo mengi, akapata kusema kama fedha akawa nazo nyingi sana. Sasa mambo mengine katika hali ya ushirikina, kuna watu waelewe kwamba kuna wasema kwamba hakuna ushirikina. Watu wanasema hakuna kabisa ushirikina. Katika kitabu hiki nimeweka bayana kabisa kwamba kuna maswala fulani ushirikina huingia ndani na kuharibu maneno. Naam.
Aha. Bila shaka tunatumai kwamba kitaweza kupitiwa na kiweze kuchapishwa kifike madukani na watu wakinunue kwa wingi.
Naam.
Tasnia hiyo ya uigizaji na pia kwa uchapishaji vitabu, wengi wanasema kwamba hakuna ajira. Na ni kweli ukiangalia watu wanasema kwamba hakuna ajira kwa wale ambao wana dhana hiyo, kwa sababu kila kitu naamini kwamba ni dhana yako wewe mwenyewe unavyofikiria ndivyo itakavyokuwa, mawazo yako yanavyokupeleka ndivyo utakavyokuwa.
Naam. Naam.
Kwa wale ambao wako pale nje hajui kama pengine ama anajaribu kuandika na anakisia pengine mimi naweza kuwa najua kuandika, ujumbe wako tu kwake tukikamilisha.
Naam. Wale wote ambao wanataka kuandika kitu, wewe usiangalie mtu anasema nini, wewe zidi kuandika, chukua kalamu andika, huwezi jua ipo siku, kwa sababu mwenye mguu hakosi pa kukanyaga. Ipo siku tu utakanyaga mahali ambapo kutakuwa na nyota ya jaha. Naam.
Kirapa, shukran sana kwa kuja katika studio zetu. Nikuulize pengine Kiswahili umekuwa ukikizungumza ama umeanza kuwa ukikizungumza ukiwa shule?
Kusema ukweli, nilipokuwa shule ya upili ya Boloi kule Busia, nilikuwa rais wa shule. Na wakati mwingi nilikuwa nazungumza lugha ya Kingi.
Rais wa shule ni kiongozi wa shule eh?
Naam, nahodha.
Ukisema rais wa shule sasa.
Nahodha wa shule.
Naam.
Hasa kule nilipokuwa nahodha wa shule, nilikuwa nazungumza Kiingereza kwa sana. Sikujua kwamba nina kipawa ndani mwangu cha Kiswahili.
Naam.
Nilipoingia chuoni nikachukua somo la Kiswahili na historia, nikajua kumbe mimi hapa naweza. Sasa kumbe kipawa kikiwa ndani mwako kitachipuka wakati wowote. Naam.
Umesema umetokea eneo la Busia. Kuna wengi wanasema kwamba Kiswahili kinatokea eneo hilo la magharibi. Ni kweli ama unabisha?
Inategemea, yategemea tu. Naam, yategemea.
Inategemea na pengine na ari ama Mapendekezo ya mtu anavyopendelea na msukumo wake.
Naam. Na Naam, na msukumo wake binafsi. Naam.
Naam. Shukran sana Bwana Kevin Ekirapa ambaye alikuwa hapa studio, tulikuwa tunazungumza tu mawili matatu kuhusiana na tasnia ya uigizaji, uandikishaji wa vitabu, ambaye pia yeye ni mwandishi na pia ni mwalimu wa Kiswahili. Tayari amekwisha andika baadhi ya vitabu ambavyo vinazidi kupitiwa kabla ya kuchapishwa, na tunatumai kwamba vikifika sokoni vitakuwa ni vyenye kuuzika kwa sana. Mtazamaji, niseme shukran sana kwako wewe kwa kusalia nasi kuanzia pale mwanzo hadi kufikia hivi sasa. Kumbuka nilikuwa nimekutajia kwamba mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube iko wazi, na pia tovuti yetu maridadi kabisa. Baadhi ya matangazo haya na vipindi vingine ambavyo vimekujia mida iliyopita viko katika eneo hilo. Kwa hivyo kama bado kuna kitu ambacho kimekupita, ikiwemo mazungumzo haya, pengine kwa sababu moja ama nyingine uliyapata katikati, basi usitie shaka. Katika mitandao yetu ya kijamii, tovuti yetu hiyo maridadi www.kbc.co.ke, mazungumzo haya yapo kwa kina kuanzia mwanzo hadi kufikia mwisho. Wewe fanya vipi? Tembelea upande huo na uweze kujifahamisha na mengi. Mimi naitwa Zainab Said, nasema shukran sana kwa muda wako. Irene Muchuma namuona anajiandaa kukuletea taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mimi nakuaga, Mwenyezi Mungu akiridhia, tutakutana tena hewani wakati mwingine. Maasalam. Shukran sana Ekirapa kwa kuja kuzungumza.